Let's pray. Our everlasting Master in heaven, Lord, we thank you for this time. Thank you for the gift of life. Thank you for this far. Thank you for this moment. As we are going to start our study, Lord, may you guide us. May the Holy Spirit lead through, Lord. Open our understanding. Guide us through. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Somo letu la ambalo lilipita tuliangalia hali ya Laodikia na tuliangazia maana ya Laodikia na tuliona kuwa Laodikia tuliipata kutoka kitabu cha Ufunuo 3 na tulianzia 14 mstari wa 14 ambao tunapata barua la ambao liko katika ambayo limeandikiwa kwa watu walio katika hali ya Laodikia. Na tulipoangalia hiki kifungu tulipata kuwa hali ya Laodikia ni sawa kuwa na vuguvugu ambayo Yesu alisema kuwa hii yenyewe si hali, hii ni sawa na kukua. Yesu alifananisha na kukua katika hali ya kupungukiwa, na huo upungufu alisema ni kuwa kupungukiwa kimacho ama kuwa kipofu, maskini wa kiroho, kukua umepungukiwa pia umedhoofika, na pia amesema kukua kutokuwa na nguo ama kuwa hali ya uchi. Na pia alisema ni wenye kupungukiwa katika hizo hali zote. Na tukasema kuwa hali ya uvuguvugu ni kutokuwa na haki. Kuna mara mingi tunasikia kuwa kukuwa mwenye haki ama to be justified ni haikuji mara moja. Wengi wanasema haikuji mara moja, si kwa mara moja wala ni kidogo kidogo, naenda ni inakuwa tu ni it's a process. Na tunaambiwa kuwa hiyo ni kukua katika hali ya Laodikia ama kutojua kitu. Na kusema kuwa justified ama kukua mwenye haki ni kuamua mara moja tu na kuamulia kuwa kwa sehemu ya kuwa baridi ama to be hot ama kuwa baridi. Either ukuwe wa baridi au ukuwe wa moto, to be cold ama to be hot. Hii hali kukua katikati, Yesu anasema kuwa hiyo yenyewe si hali, ni uchague kuwa moto ama ukuwe baridi, kwa sababu hii hali ni kutapikwa na ni sawa na kusema kukua baridi ama kupungukiwa, na hiyo mapungufu ni baina ya hayo tumeyasema. Baada ya hayo tuliangazia Laodikia kwa historia ya Kristo. Kwa historia ya Kristo. Na tukaona ilianza mwaka wa 4 ambao ni kabla ya Yesu, ikaenda hadi mwaka wa 100. Hapo ni wakati tunapata kuwa kukuja kwa Yesu kulikuwa na kukuja kwa mara ya pili kwa Yesu, na hii ni wakati wa mwisho. Mara kila wakati tukiangalia mstari wa marekebisho ama tukiangalia reform line, lazima ianze na wakati wa mwisho na iishie na kurudi kwa Yesu. Na tulisema katika hiyo historia ya Yesu, huo ndio wakati unajikita ndani. Baada ya hayo pia tuliangalia jinsi Yesu alivyotuelezea hali ilivyokuwa ya wakati huo ama hali aliyoipata. Tukaangazia katika kitabu cha Mathayo 23 tukaanzia mstari wa 23 na kuendelea, tukapata kuwa Wafarisayo na waandishi ama Wasadukai wote walikuwa katika hali ya Laodikia. Walikuwa hali ya Laodikia ambayo tulipata katika kitabu cha Ufunuo 23 mstari wa 17, ambayo tulipata kuwa walikuwa vipofu na pia ambao walikuwa hapa tulipata hali ya kupungukiwa kwa macho ambayo ni kukuwa kipofu, na hapa tulipata kuwa Wafarisayo walikuwa ama viongozi walikuwa vipofu, na pia ambao walikuwa wanaongoza tukapata walikuwa vipofu pia. Na hiyo ni hali ya Laodikia. Tuliangalia zaidi, tukaangalia katika kitabu cha Mathayo 5 tukaanzia mstari wa 3 ambayo tunapata heri ambazo zinapewa na Yesu. Tunapata hapa Yesu anapeana beatitudes ama heri ambazo anazozipeana katika hiki kitabu. Na hapa ndipo sasa tunapata Yesu anapoanza kuhubiri. Na hiyo ilikuwa najikita katika mwaka wa baada ya kubatizwa, ambayo ilikuwa mwaka wa 27 baada ya Yesu. Baada ya kubatizwa hadi mwaka wa 31 vile tulivyoangalia, huu ndio wakati Yesu alikuwa anafunza mwenyewe akiwa na wanafunzi wake. Na wakati alikuwa karibu kusulubishwa ndio tunapata anawakemea Wafarisayo kwa hali ambao waliokuwa nayo, na ambayo tukiangalia tukaona ilikuwa hali ya Laodikia. Tukaangazia pia hii kitabu ya Mathayo vile tuliona the Beatitudes ama heri ambazo Yesu amepeana, na tunapata fungu la 3 akisema kuwa heri walio vipofu ama walio wapofu, heri walio vipofu, heri kwa vipofu, vipofu wa kiroho. Anasema wakiwa kama wako heri, basi uzima wa mbinguni ni wao. Ndio tukaangalia tukaendelea kwa sababu haya maneno yanakinzana na ambayo tuliangalia hapo juu, ambayo tulisema kukua hali ya Laodikia ni ambacho kinatokea baada ya kuwa Laodikia ni kutemwa ama kutolewa kinywani cha Mungu. Na inakuwaje ukiwa katika hali ya na inakuwaje ukiwa kipofu? Yesu anasema uko heri kwa sababu uzima wa milele ama uzima wa mbinguni ni wako. Itakuwaje? Tukaangalia ndio tukaenda kwa roho ya unabii, kitabu cha MB Mountain of Blessings ama Mlima wa Mibaraka, tukaanzia ukurasa wa 3, ukurasa wa 6 aya ya 3 tukiendelea, na tuliona hii heri ama hii beatitude ikielezewa kwa hii aya, na ikatuambia kuwa Yesu alipokuwa akianza mahubiri yake ama akianza kazi yake ambaye alikujia, kulikuwa na watu ambao walikuja kusikiza, na alipoangalia alipata kuwa walikuwa wamejitambua kuwa wako katika hii hali ya upungufu. Walikuwa wamejitambua kuwa katika hali ya Laodikia, na walikuwa wanatamani kutoka katika hiyo hali. Na Yesu alipoangalia alianza kuyasema haya maneno, na haya maneno tulipata kuwa yaliwapea moyo na walipasa kupata matumaini, kwa sababu angalau waliona wakipata suluhisho kwa hii hali yao ambao waliokuwa imewalemea kwa muda mwingi. Tunapata kuwa Hao watu, hayo makusanyiko ambayo yalikuwa hapo yalilinganishwa na Petero wakati Yesu alienda kumwita. Tulipata kuwa Petero mwenyewe alikuwa anajitambua kuwa katika hii hali ya Laodikia, kwa sababu alitamani sana Yesu atoke mbele yake, kwa sababu alijiona kuwa mpungufu na hafai kuwa kutambulishwa na Yesu. Na Yesu hiyo hali ya Petero iliambiwa kuwa ilifananishwa na hao watu ambao Yesu alijaribu kuwafunza wakati alianza misheni yake, na hiyo ndio hali waliokuwa nayo. Yesu alipowaona hiyo, alianza na hayo maneno ili kuwatia moyo na kuwapea tumaini, ndiposa wakuje waendelee kusikiza, wapate suluhisho ama wapate kubebewa huu mzigo ambao walikuwa wamebeba wa upofu, wa umaskini, kuwa uchi, ambayo tulipata ni hali ya Laodikia. Tuangazie hii kitabu ya, tutaendelea kuangazia zaidi kitabu kwa roho ya unabii, hii kitabu cha Mountain of Blessing ama mlima wa mibaraka, na tuelezea jinsi hali ilivyokuwa wakati Yesu alianza kazi yake, watu waliokuwemo na pia viongozi wa kanisa ambao walikuwepo na hali yao. Viongozi ambao tulipata walikuwa Wafarisayo, waandishi ambao pia tunaweza waita walikuwa wasadiki. Tukiangalia mlima wa mibaraka ambao tulikuwa tumeangalia ukurasa wa 3, tuanzie aya ya 3. Kuna aya ya pili na pia aya ya kwanza ukurasa wa 7. Unasema kuwa aya ya 3, aya ya pili ukurasa wa 6 tulipata inasema kuwa in the days of Christ the religious leaders of the people felt that they were rich in spiritual treasure. Hapa tulipata kuwa viongozi walikuwa wanajisikia kuwa walikuwa matajiri kwa kiroho, ambayo tulisema ni walikuwa katika hali ya Laodikia vile tulivyoangalia, na tumepewa mfano wa viongozi, mfano mmoja wa kiongozi, na imetuonyesha vile kwa kweli walikuwa katika hali ya Laodikia. Huu mfano umetolewa katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 11. Tunapata hapa Mfarisayo, walikuwa wawili, Mfarisayo na mtu wa kawaida, walipoenda kuomba, na jinsi Mfarisayo alikuwa anajiona kuwa wa maana ama mkamilifu kumliko ama na yule mwingine jinsi alivyokuwa amepungukiwa, alikuwa amemwona kuwa amepungukiwa. Nasema kuwa the prayer of the Pharisee, God, I thank thee that I am not as the rest of the men of men, express the feeling of this class and to a great degree to the whole nation, but in the throng that surrounded Jesus. Hapa anajaribu kulinganisha Just comparing the condition of the Pharisee. Anajaribu kulinganisha hali ya Laodikia na hao watu ambao walikuwa wamekusanyika kusikiza kutoka kwa Yesu. Nasema but in the throng, but ni kama inajaribu kutupea jinsi kulikuwa tofauti iliyokuwepo baina ya huyu Mfarisayo na hao watu ambao walikuwa wanataka kusikiza kutoka kwa Yesu. Inasema, but in the throng that surrounded Jesus there were some who had a sense of their spiritual poverty. When hao watu walisema kulikuwemo na wale ambao walikuwa na wanasikia hali yao ya umaskini wa kiroho. Anasema kuwa when in the miraculous draught of fishes, the divine power of Christ was revealed, Peter fell at the feet of the Savior's feet, Peter fell at the Savior's feet, exclaiming, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Hapa ni wakati tunapewa mfano wa Petero, na tuliangalia jinsi alivyojiona kuwa mpungufu na alikuwa anataka Yesu amuondokee. Anasema so hapa sasa tunajaribu kulinganishiwa kuwa hali ya Petero wakati walipatana na Yesu na hao watu ambao walikuwepo ilikuwa sawa, lakini Mfarisayo na hao watu ambao walikuwa wanataka kusikiza na Yesu na walikuwa wanajisikia, walikuwa wameona hali yao ya Laodikia ilikuwa tofauti vile tumeambiwa. Na inasema hapa amelinganisha na amefananisha jinsi hali ya Petero na hao watu ilikuwa. So in the multitude, so akitumia hiyo jina so inajaribu kuleta usawa uliokuwepo ama jinsi ilivyokuwa imefanana. Anasema so in the multitude upon the mount there were souls in who in the presence of his purity felt that they were wretched, miserable and poor and blind and naked. Hiyo tuliangalia katika kitabu cha Ufunuo 3:17. And they longed for the grace of God that bringeth salvation. So in these souls, hapa walikuwa jinsi walivyokuwa wamegundua hali yao, walikuwa wanatamani sana neema ya Yesu ambayo ilikuwa inaleta wokovu. Na inasema kuwa in these souls Christ's words of greeting awakened hope, and they saw that their lives were under the benediction of God. So hizi salamu za Yesu anapokuja nazo, hawa watu tunapata kuwa walipata tumaini kuwa hali yao itapata suluhisho. Anasema inaendelea zaidi ikieleza vile Yesu alijaribu kuwapea tumaini na alivyowaelezea, alivyowahubiria na kuwafunza zaidi ambayo wangeyafanya na jinsi hali yao ingepata suluhisho, kwa sababu walikuwa tayari kuyarekebisha. Tutaendelea tuangalie zaidi, tuangalie vile hali ya Laodikia ilikuwa katika huu wakati, katika hii historia ya Yesu. Tutaangazia hapa kwa kitabu cha vitabu za roho ya unabii, za unabii, na kitabu cha kwanza itakuwa Christ Object Lesson, ukurasa wa 34, ukianzia ukurasa wa 4. Tena Hii sura ama huu ukurasa ni ukurasa wa pili ambaye inajaribu kuelezea kuhusu mpandaji ambaye alienda kupanda mbegu ambazo zilianguka kwa udongo tofauti, lakini tutaangazia hali ya Wafarisayo ama viongozi na watu ambao walikuwa wanaongoza katika hiyo historia. Tukiangalia sura ya ukurasa wa 34 nasema kuwa Christ's mission was understood by the people of his time. Okay, inasema Christ's mission was not understood by the people of his time. So misheni ya Yesu haikuwa inaeleweka ama haikuelewa na watu ambao walikuwa huo wakati. Inasema kuwa the manner of his coming was not in accordance with their expectation. Jinsi ambayo angekuja haikuwa sawa na vile walikuwa wanatarajia ama walikuwa wanajua. Anasema kuwa the Lord Jesus was the foundation of the whole Jewish economy. Its imposing services were of divine appointment. They were designed to teach the people that at the time appointed, one could come to whom those ceremonies pointed. Hapa watu wa Farisayo walikuwa wamefunzwa kuwa kazi yao kuu ilikuwa kuwafunza watu kuwa at the time appointed, wakati ambao ulikuwa umeagizwa ama umetengwa ungekamilika, basi mmoja wao ambaye angekuja ambaye alikuwa anaashiria hizo sherehe ambazo walikuwa wanafanya ceremonies angekuja. Na tunaambiwa they were designed to teach how, kazi yao ilikuwa ni kuwafunza watu kuwa wakati huo wakati utafika na jinsi ili waweze kutambua huo wakati na ishara ambazo zimewekwa ili kuonyesha utimizo wake. But the Jews had exalted the forms and the ceremonies that had lost sight of their object. So tunapata shida ya Wafarisayo au wa viongozi ilikuwa ni the traditions and maxims ambazo walikuwa nazo, na hiyo ilisababisha wao kufungika macho na kuona ambacho walikuwa wanafaa kujua ama kuwafunza watu, yote iliwapotelea na wakaenda katika hali ya upofu. These maxims and traditions became an obstacle. Hizo zenyewe tunaambiwa ziliwazuia kuelewa, became an obstacle to understand their understanding and the practice of true religion. And when the reality came in the person of Christ, they did not recognize him. The substance of their shadows, they rejected the antitype and they clung to their types and useless ceremonies. The Son of God had come, but they continued to ask for a sign. The message, repent for the kingdom of heaven is at hand, they answered by demands for a miracle. Hapo tunapata Mathayo 3 mstari wa pili ikiorodheshwa. Anasema walitarajiwa, hao viongozi walitarajiwa kujua wakati wa Yesu wakati ungetimia na pia kuwafunza watu, lakini tunapata kuwa the traditions ama vitu ambazo walikuwa wanazingatia ziliwazuia kuelewa, na hata wakati Yesu anapokuja bado hawaelewi ama hawatambui. Wao chenye wanataka ni kuona ishara. Na tunaambiwa the gospel of Christ was a stumbling block to them because they demanded signs instead of a savior. Hapa tunapata kuwa walipata shida katika wakati Yesu alipokuja, na nia yao kuu ni wao wangeonyeshwa ishara, wangeonyeshwa dhabiti kuwa huyu ndiye Yesu, na wenyewe walikuwa wamepewa maandishi ya manabii ambayo wangefuata na wangejua hali ya Yesu ambaye angekuja.
Jinsi angekuja na wakati angekuja. They expected the Messiah to prove his claim by mighty deeds of conquest, to establish his empire on the ruins of earthly kingdoms. Wao walikuwa wanatarajia kuwa Yesu atakapokuja kazi yake kuu itakuwa ni kuangamiza ama kutoa utawala wa duniani, ndiposa aweze kuweka utawala wake, aweze kutawala hii dunia. Walikuwa wanaelewa hali jinsi ufalme ambao Yesu alikuja kutengeneza hawakuwa wameuelewa. Walikuwa wanadhani kuwa ni ufalme wa hii nchi. Ufalme wa Yesu alikuja kutengeneza ama kurudisha ama kujenga ni ufalme wa mbinguni. Inaendelea kusema kuwa this expectation Christ answered in a parable of the sower. So hapo tuna hii kwa huu mfano wa Yesu amepeana wa mpandaji na mbegu ambazo anazipanda, anajaribu kuelezea jinsi watu wangefaa ama hawa watu wangefaa kuelewa jinsi angekuja na ufalme ambao alikuja kutengeneza. Hiyo ni moja yao ambayo tumeelezea hali ya Wafarisayo. Kwa tumepata kuwa hawakuelewa hali, na pia tutaangalia kitabu cha Roho ya Unabii pia ambayo ni Desire of Ages 66 ukurasa wa 66, ukurasa wa 66 tuanzie aya ya kwanza. Hiyo sura yote inaelezea kuhusu hao wanaume ambao walikuwa werevu wakiona ishara ya Yesu alipokuja. Anasema we have seen his star. Star ama nyota ambayo ilikuwa inaashiria Yesu. Au tuliambiwa ambao walikuwa werevu na walikuwa wanasoma kila wakati, walikuwa wanafunza, walikuwa hawa watu ambao tumewapata hapa ni wale ambao walikuwa na lisha, na pia tunapata kuwa walikuwa werevu kwa sababu ambayo iliwafanya kuwa werevu ni walikuwa wanajaribu kuyatafuta na kuyasoma maandiko, wakianzia unabii kutoka Agano la Kale, wakiendelea wakiyafuatilia kwa undani na wakajua hali jinsi na wakati ambapo Yesu angekuja. Tutaangazia tu ukurasa wa 66 aya ya kwanza inasema kuwa this calamity the Jews had brought upon themselves if they had been walking in faithful and humility before God, he could in a signal manner have made the wrath of the king harmless to them. But they separated themselves from God by their sins and rejected the Holy Spirit. So shida tumepata hapa ni hao Wafarisayo walikuwa wamekana Roho Mtakatifu, na kwa sababu ya dhambi zao walikuwa wametengwa na Mungu, na tunaambiwa kuwa kwa sababu ya dhambi zao na majivuno na kiburi ambacho walikuwa nacho, hiyo ilisababisha kutengana ama wao kutengwa kutoka kwa Mungu. Anasema they had not studied the scripture with the desire to conform to the will of God. They had searched for prophecies which could be interpreted to exalt themselves and to show how God despised all other nations. It was their proud, proud boast that conquered that the Messiah was to come as a king, conquering his enemies and treading down the heathen in his wrath. Hapa tumeambiwa kuwa kiburi chao kiliwafanya kutojua Mwokozi ama Yesu vile angekuja, na iliwafanya wadhani kuwa wao walikuwa wa muhimu kuliko watu wengine. Hiyo ikafanya wajue kuwa Yesu angekuja ili akuwe mfalme wa hii dunia, waweze kuwa wao ndio wanatawala na wakuwe wanajiinua juu ya watu wote. Thus, they had excited the hatred of their rulers. Through their misinterpretation of Christ's mission, Satan had purposed to combat the destruction of the Savior. But instead of this, it turned upon their heads. Tunapata ambacho kinatokea the effect ya hao watu kutoelewa hali na wakati, hali ya ufalme ambao Yesu angekuja na kutengeneza, na pia wakati, kwa sababu ya kutoelewa haya mawili iliwafanya kutoelewa, na pia shetani alipata wakati wa kuingia moyoni mwao na kufanya kazi na kuwafanya na wao walikuwa wanamtumikia bila ya wao kujua. Tunaambiwa kuwa kiburi iliwafanya kuwatenga na hata dhambi zao pia ziliwatenga, na kwa sababu ya hiyo hawangeweza kuelewa. So kutoelewa pia tunapata walikuwa katika hali ya Laodikia. So hivi vitabu viwili zinatuelezea kuwa Wafarisayo ama viongozi walikuwa wamezibwa, macho yao hayakuwa yanaona, hayangeona wakati, hayangeona hali ilivyokuwa ama jinsi ufalme ungekuwa. Tumepata imetuelezea zaidi ikituambia kuwa walikuwa katika hali ya Laodikia. Na pia tutaangalia kitabu kimoja ndiposa baada ya hiyo tutaendelea zaidi kwa kitabu cha, pia tutaangalia cha roho ya nabii, kitabu cha Evangelism ukurasa wa 612. Kitabu cha Injilisti ama Evangelism 612 aya ya kwanza. Tutaangalia aya ya 4. Aya ya 4 inasema, If Jews had studied the scriptures with earnest prayerful hearts, and their searching could have been rewarded with true knowledge of time, and not only time, but also the manner of Christ's appearing. Tunaambiwa kuwa hao viongozi wangekuwa wanaangalia, wangekuwa wanasoma ama walikuwa wanatafuta maandiko kwa roho ambazo zilikuwa zinataka kuelewa na kwa maombi Na zilikuwa zimetakaswa, basi tunaambiwa wangeelewa, they could have been rewarded. Tunaambiwa their searching could have been rewarded with the true knowledge of time, not only the time but also the manner of Christ's appearing. So hapa wangeelezwa ama wangejua the manner of time, ama wangejua wakati ulipotimia na pia jinsi ufalme ungekuwa. Nature of the kingdom. They could not have ascribed the glorious second appearing of Christ to his first advent. So wao walikuwa wanadhani ama walikuwa wanajua kuwa huu ungekuwa ni kukuja kwa Yesu mara ya kwanza. Walikuwa wameelewa kuwa ni kukuja kwa Yesu mara ya pili. Walikuwa wameelewa kuwa hii ni sawa kukuja, hawakuwa wameelewa hii hali wakati Yesu angekuja kwa ingekuwa tu ni mara ya kwanza na alikuwa akuja kutengeneza ufalme wa mbinguni. Hiyo ilikuwa ndio shida walikuwa nayo, hawangeweza kuelewa wakati na pia jinsi ufalme ulivyokuwa vile tumeelezea. They had the testimony of Daniel. Hapa tunaambiwa vitu ambazo zingewasaidia kuelewa. Ya kwanza ni kuwa walikuwa na ushuhuda wa Danieli. Tunaambiwa they had the testimony of Daniel and they had the testimony of Isaiah and the other prophets. So tumeambiwa mfano ya ushuhuda ambao walikuwa nayo na wangesoma wangeelewa. Mfano wa kwanza tumepewa walikuwa na Danieli na pia walikuwa na ushuhuda wa Isaiah na manabii wengine pia walikuwa nayo. They had the teachings of Moses and here was Christ in their very midst. Tumeambiwa kuwa pia walikuwa na mafunzo ya Musa na pia walikuwa na Yesu miongoni mwao ama katikati yao. And they still were searching the scripture for evidence in regard to his coming. Tunapata kuwa hapa hao viongozi walikuwa na ushuhuda wa Danieli, walikuwa na ushuhuda wa Danieli, pia walikuwa na ushuhuda wa Isaiah na pia viongozi na pia manabii wengine. Zaidi ya hayo tumeambiwa walikuwa na mafunzo ya Musa, walikuwa na mafunzo ya Musa na pia walikuwa na Yesu miongoni mwao. Katikati yao kulikuwa na Yesu. Yesu alikuwa amekuja. Lakini hata baada ya kukua na hizi zote, tunaambiwa kuwa bado walikuwa wanatafuta tafuta ama wanajaribu kusoma zaidi, and they were still searching the scriptures for evidence in regard to his coming. Hata baada ya kuelezea ama ya kuona ama kukuwa na haya yote, hawaamini kwa sababu hata hawaoni wala hawasikii. Bado wanazidi kuangalia na kutafuta ili waone, kudhibiti ambacho wanachokisikia ama wanachoambiwa, ndiposa waweze kuelewa. Anasema, and they were doing unto Christ the things that had been prophesied they could do. They were so blinded they knew not what they were doing. Hapa tunaambiwa kuwa Walikuwa wanamfanyia Yesu kile kile ambacho kilikuwa kimenakiliwa ama kilikuwa kimeandikwa wangekifanya. So wangejaribu kuangalia haya maandishi yote kwa kina, kwa ndani, wangeelewa haya yote, haya mambo mawili, wakati na jinsi ufalme wa mbinguni ungekuwa, ama ufalme Yesu ambao alikuwa ameleta ungekuwa. Na tunaambiwa but zaidi ya haya, baada ya kupewa haya yote hawakutambua hii, na walijaribu kuangazia zaidi na kutafuta ufalme jinsi ungekuwa. Tukiangalia na nimemalizia ikisema kuwa they were so blinded, walikuwa wapofu. They were so blinded, tunaambiwa they were so blinded that they were so blinded and they were so blind that they knew not what they were doing. So tumeambiwa walikuwa vipofu, hali hawakujua chenye ambacho walikuwa wanafanya. So na kipofu katika kitabu cha Ufunuo tulipata kukua kipofu ni hali ya kuwa Laodikia. So hii pia imetuelezea kuwa hao watu walikuwa katika hali ya Laodikia. Kwa hii yote tumepata kuwa walikuwa kipofu na hawakuwa wanaelewa hali na pia wakati ulipotimia. So tunataka kupata suluhisho ambayo Yesu alikuja nayo. Tukiangalia Yesu alipokuja, tumeangalia jinsi tumeangalia kwa vitabu za unabii na pia katika Biblia imetuelezea kwa hakika kuwa hao watu walikuwa katika hali ya Laodikia. Na Yesu alipokuja lazima angejua jinsi ya kuwarudisha ama dawa ya Laodikia. Na tulipata dawa ya Laodikia katika kitabu cha Ufunuo 3:18 ambayo ni kununua hizi vitu zote za upungufu kutoka kwa Yesu. Na Yesu alipokuja lazima angehakikisha kuwa amewapea dawa yao ama amejaribu kuwatoa katika hii hali ya Laodikia. Na tutaangalia jinsi alivyofanya hivyo. Na hiyo tumeelezea kuwa Yesu alipokuja alikuwa anafunza nini? Tunaambia alikuja akifunza mifano ama parables. Tuangalie kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 13:24 inatuambia kuwa tuangalie Mathayo 13 mstari wa 34, na inasema kwa Kiswahili inasema na samahani, 34 inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno. Kwa mifano. And all these things Jesus unto them the multitude in parables, and without a parable spake he no. Alikuja kwa njia ya mifano. So mifano yenye Yesu alipeana ni moja yao tulipata ni mfano wa mpanzi na udongo tofauti tofauti yenye alipanda katika kitabu cha bado Mathayo 13.
Oh, tukiangalia hapa hii mifano moja, mifano kazi ya moja yao ilitumika kufanya ni dawa ya macho ya kiroho. Na hii dawa Yesu alisema kuwa tunafaa kununua dawa kutoka kwake, na dawa ili aweze kutusafisha macho tuweze kuona, na macho anayoyasema ni macho ya kiroho. Tuangalie katika kitabu cha, tutaangazia kwa roho ya unabii, kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 233. Desire of Ages ukurasa wa 233, na inasema hiyo sura iko sura ya 23 na inaangazia the kingdom of God is at hand, kuwa ufalme wa mbinguni huu mikononi. Na anasema tutaangazia aya ya kwanza na inasema the burden of Christ's preaching was the time is fulfilled. Mzigo mkubwa ambao Yesu aliokuwa nao ni kuhubiri kuhusu wakati. Anasema kuwa, anazidi kusema kuwa the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel. Thus the gospel message as given by the Savior himself was based on prophecies, the time. Tukiangalia kuwa the habari ambayo Yesu alikuwa anazungumzia ama ujumbe wa Yesu ulikuwa kuhusu wakati. Anasema which declared the time which he declared to be fulfilled was the period made known by the angel Gabriel to Daniel. Na huu wakati Yesu alipokuwa ambao Yesu alikuwa anaangazia kuwafunza ni ule ambao wangefaa kuelewa, na ulikuwa katika kitabu cha Danieli 9 kianzia mlango ama mstari wa 15 kiendelea, anasema kuwa 70 weeks, anajaribu kuelezea kuhusu huo unabii wa Danieli ambayo ilikuwa Danieli 9. Anasema 70 weeks, said the angel, are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sin and make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness and to seal up the vision and the prophecy and to anoint the most holy. Hii inaelezea kuhusu Danieli 9:20 na 24. Inasema nini? Huu ni unabii ambao ulikuwa wa miaka 490. Inasema, inazidi kusema a day in prophecy stands for a year. Hiyo tunapata katika kitabu cha Nambari 14:34 that a year stands for a day. Mwaka ukisimamia mwezi kwa unabii. Anasema mwaka mmoja unasimamia mwaka mmoja wa unabii unasimamia siku moja ya kawaida. Na anasema the 70 weeks or 490 days represent Represent 490 years. A starting point for this period is given. No, therefore, hapa anajaribu kuelezea huu nabii wa wakati, na unabii ambao ungefaa kuelewa kwa huu wakati ni unabii wa Danieli 9 ambao unazungumzia kuhusu miaka 490, na inasema kuwa hapa anajaribu sasa kuelezea wakati huo unabii ulianza kutimia. Anasema ili kujua wakati ulitimia, na anasema kuwa you should now therefore understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks, 69 weeks or 483 years. Hapo tumenakiliwa Danieli 9:25 inasema the commandment to restore and to build Jerusalem as completed by the decree of Artaxerxes went into effect in the autumn of 4 BC, 457 BC. Hapa anajaribu kutuelezea huu wakati huu unabii wa miaka 490 ulipoanza. Anasema kuwa tujue basi wakati amri ilipewa na mfalme Artaxerxes ilikuwa mwaka wa 457 kabla ya Yesu. Na tunaambiwa kuwa anasema kuwa wangejua ama tukielewa wakati huu unabii ulianza, basi tutajua wakati ungetimia tukiendelea kuangalia huo unabii wa Danieli 9. Anasema kutoka huu wakati mfalme Artaxerxes alipeana ushauri, ilikuwa hiyo tutaipata katika kitabu cha Ezra 6:14, pia tukiangalia 7 mstari wa kwanza na wa 9. Na anasema from this time, so you say that it went into effect the year 457, ama ilitimia wakati wa mwaka 457. Na inasema hapo ndio ulikuwa mwanzo wa huo unabii ama huo wakati ambao umenakiliwa. Ukiangalia kitabu cha Danieli anasema from this time 483 years extend to the autumn of AD 427. Wangeelewa na wangesoma wangepata kuwa toka huu wakati unabii ulianza kutimia hadi miaka 400 ingekuwa mwaka wa 27. 27, hiyo ni baada ya Yesu. According to this prophecy, period was to reach the Messiah, the Anointed One, in AD 27. Jesus at his baptism received anointing of the Holy Spirit and soon afterward began his mission. Then the message was proclaimed. Hapa wangeelewa kuwa baada ya huu muda Yesu angekuwa ama angepakwa mafuta ambayo ilikuwa kuashiria ubatizo wake. Ilikuwa mwaka wa 27, hiyo ni baada ya Yesu. Wakati mwingine tutajaribu kuangalia zaidi jinsi Yesu alijaribu kukuja kufunua macho ya hao watu ambao ya hii hali ya Laodikia ya kuwa kupungukiwa kiroho ya kwa macho, na jinsi ambavyo hawangeweza kuelewa wakati ambao walikuwa wamenakiliwa kutoka hao manabii wa Danieli na wengine pia akiwemo Isaya na Musa. Na pia wangesoma zaidi wangeelewa wakati na wakati Yesu angekuja na jinsi na ufalme ambao angeutengeneza. Tutaachia Wakati mwingine tutajaribu kuangalia zaidi. Kwa sasa tutajaribu kuomba ndio tumalizie hapo. Tuombe. Mungu Baba ishiye mbinguni, asante kwa huu wakati, asante kwa mafunzo ambayo limeisha, asante kwa kutufunza hali ya Laodikia na tumejaribu kuangalia zaidi kwa kina. Asante kwa yote ambayo tumetutendea, ambayo hatujafanya kulingana na matarajio yako, tuweze kutusamehe, tuweze kutufunza zaidi ambayo tumejifunza kulingana na upendavyo. Acha tuendelee kuyakumbuka na kuyatafuta zaidi. Tuongoze sasa na hata milele, na hata kwa vipindi zingine kuwa nasi. Ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen.